Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya masikitiko ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo katika tasnia ya uandishi wa habari ni kuhusiana na taarifa ya kifo cha mwanadada ama mtangazaji maarufu nchini Tanzania ambaye amejizolea umaarufu kutokana na kipindi cha Mashamsham ambacho kinarushwa kutoka Wasafi FM, Dida Shaibu. Dida Shaibu ni miongoni mwa watangazaji ambao wametangaza sana katika nchi ya Tanzania katika vituo tofauti tofauti, lakini umaarufu wake umeweza kuwa mara nyingi zaidi mara baada ya kutangaza katika kipindi cha Mashamsham. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipokea ni kwamba mtangazaji maarufu nchini Tanzania wa kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu amefariki dunia, ambapo taarifa kutoka kwa rafiki wa karibu wa Dida Shaibu Maulidi Kitenge, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatoa taarifa katika kituo cha habari cha Wasafi, basi kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha na kusema kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni taarifa kubwa ambayo imeweza kuwagusa watu wengi na kila mtu ameweza kuguswa, hususan ukiangalia Dida Shaibu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia hususan katika kile kipindi cha Mashamsham. Ukiangalia sauti yake ilijaa bashasha, nakshi pamoja na uzuri wakati alipokuwa akitangaza. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameweza kumpenda kuliko sisi wanadamu. Dida Shaibu ameweza kutangulia mbele yake, na ikumbukwe enzi za uhai wake marehemu alikuwa ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kama ilivyoada, chaneli ya Top 5 Media ni chaneli ambayo inarusha chaneli za michezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kuguswa na msiba mkubwa ambao kwa upande mwingine ni wa mtu maarufu ambaye pia ni mtangazaji katika kituo cha Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Kama ni Mtanzania mdau ambaye unatufuatilia, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe msiba huu umeweza kukugusa ukiwa maeneo gani, na je, kwa upande wako wewe utamkumbuka marehemu Dida Shaibu kwa lipi? Kwa upande wa Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila nafsi itaonja umauti.